Naam, bismillahi rahmani rahim. An Anas radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala innama as-sabru inda as-sadamati al-ula, innama as-sabru inda as-sadamati al-ula. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah mradhi, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa nabii wa Allah rehma na amani za Allah zimshukie, qal, amesema innama sabru, hakika ya kusubiri, hakika si vinginevyo jambo la kusubiri, inda sadamati lula, ni pale mwanzo tu limtokeapo mtu jambo. Narudia tafsiri ya hadithi hii. Hadithi imepokelewa na Anas Allah mwiradhi kutoka kwa nabii wa Allah, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa nabii wa Allah rehma na amani za Allah zimshukie, qal, amesema innama sabru, hakika ya jambo la kusubiri, hakika si vinginevyo jambo la subra, jambo la mtu kufanya subra, inda sadamati lula, ni pale tu limtokeapo mtu jambo pale mwanzoni mwake. Mtu linapomtokea jambo mwanzoni mwake ndo pale subra inapohitajika. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Ahbaba Rasulillah, ni mazingatio makubwa sana ambayo tuyapata ndani ya hadithi hii. Twatakikana sisi wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tujifunze na tuchukue mazingatio, huenda tukapata radhi zake Allah tabaraka wa taala. Hakika ya watu wengi yanakumba mengi yenye kuwakumba, lakini baadhi yao wakiwa wanakufuru, wakiwa wakizungumza maneno kadha wa kadha. Mathalan, mtu umempata msiba mwanaye ama mumewe ama yeyote ule, kuna watu ambao huwa wanazungumza maneno mabaya sana, baadaye eti akaa alafu afanya toba, eti yuko katika subra katika kipindi kile. La, hayo ni makosa. Limekukuta jambo mathalan, umefiwa na mtoto, basi subra inahitajika pale kwamba ushukuru Allah, yeye ndiye aliyemuumba, yeye ndiye aliyemchukua, na yeye Allah kwa rehema zake na kwa huruma zake huenda akakujalia mwingine mtoto mathalan mfano wa yule au zaidi ya yule. Kwa hiyo subra katika jambo kama hili au katika kipindi kama hichi ndiyo inayohitajika. Naam, kumalizia maneno yangu kama nisemavyo siku zote, alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala. Nilipokosea ni madhaifu yangu na uchache wa elimu yangu, mniradhi, wallahu aalam, na Allah yeye ndiye mjuzi zaidi. Ahsantum, jazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.